Mfuatiliaji wa Facebook pia mtazamaji wa YouTube ya Ulimwenguni TV, na kusalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Paulo Wilson, niko na Pastor Twaibu. Karibu mchungaji.
Kwa kweli ni shukuru sana kwa ajili ya kuja mahali hapa, lakini pia tukiwa kwenye huduma yetu hii ya Hope for All Nations, kanisa la Tumaini kwa mataifa yote, lakini tukiwa hapa Mwongoro, lakini pia kutokana na maafa yaliyotutokea juzi, ilikuja mvua ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mkali sana, imesababisha kuezua jengo lote lote ambalo lilikuwa la kubeba watu zaidi ya 200 300, lote limezuliwa, mbao zimevunjika vunjika, mabati hayafai, lakini pia viti vyote vimepasuka kama mnavyoona,
Viti vingapi vimevunjika?
viti zaidi ya 30, lakini pia na jengo kama mnavyoona jengo nalo halifai lote, lakini pia hata vyombo vya ndani navyo vimepata hitilafu. Lakini pia tunachoomba sana tupate sehemu ya kuabudia, mengine hayo tutaendelea kuhangaika wenyewe. Kwa hiyo tunachoomba, wewe msikilizaji, popote ukiguswa, tunaomba tukuombe sadaka yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunakuomba sana. Hapa tulipo tunahitaji kununua baadhi ya matirio ili tuweze kuweka hema la muda kwa ajili ya watu ambao wanakuja kuabudu hapa wapate mahali pa kujisitiri. Tunakuomba sana mtu wa Mungu, na Mungu atakubariki sana endapo kama utagusa sadaka yako kupitia maafa haya ya mvua iliyonyesha. Tunajua hata serikali kuna mahali mnatusikia katika YouTube, mnatuona, unaweza ukatusaidia kwa sababu hii tunafanya kwa ajili ya jamii, lakini pia kwa ajili ya serikali. Maanake kanisa ni sehemu ya serikali, inasaidiana pamoja katika ofisi ya Mungu, lakini pia na serikali. Kwa hiyo tunawaombeni sana mtuguse kwa mchango na tutashukuru. Na mchango wako ukitaka kututumia ni tuma kwenye namba hizi hapa 0755 933 155, 0755 933 155. Na kama ni Halotel tuma 0621 99 70 27. Mchango wako ukituma, jina litakuja Twaibu Magongo. Tutashukuru na tutaomba kwamba neema ya Mungu ikubariki. Kama unavyoona jengo lilivyo, hatuna mahali pa kuabudia. Kwa hiyo tunawaombeni sana.
Kuna mwingine anajifikiria labda washirika watajenga au kwamba kuna watu wengi wanaweza wakajenga hili kanisa.
Yeah. Yeah.
Ningependa ambaye anatufuatilia ajue kwamba kuna watu wangapi hapa.
Hapa washirika tuliopo hatuzidi 50, na katika hali inavyotokea kama hii unakuta wengi wanaondoka, na unakuta mpaka dakika hii watu ambao wamekusanyika katika changamoto hii tunakutana watu 10, 15 mpaka 20, na wote unakuta wako na uwezo wa chini, ambapo ukiomba mchango yani imezidi sana, unakuta ni 10,000 au 15,000. Kwa hiyo niseme kwa kweli, naombeni Mungu awabariki na Mungu awape neema ya kutugusa kwa namna moja au namna nyingine.
Na ningependa ndugu msikilizaji ambaye anatusikia, ni wangapi ambao wamefika hapa? Maana hapa naona mkoa mnazoa hizi mbao mnazitenganisha. Washirika ambao wanasali hapa wapo wangapi ambao wamekuja kukutia moyo kama mchungaji?
Washirika ambao wamekuja kututia moyo mpaka dakika hii kama mchungaji pamoja na washirika waliopo ya hawazidi zaidi ya 5, na ndio tuko hapa. Lakini pia tunashukuru mchungaji mwingine rafiki wa karibu, na yeye amekuja kunisaidia kama rafiki, lakini wengine ni washirika wa hapa, tuko 5 na ndio tunafanya kazi hapa, na wengine ni wageni. Kwa hiyo niseme tunaomba mtusaidie, yaani kwa kazi nzima tuko zaidi ya 5 tu hapa.
Hili kanisa ni kanisa gani?
Ni kanisa la Hope for All Nations, kanisa la Tumaini kwa mataifa yote, liko hapa Mwongoro, lakini pia tunafanya kazi katika wito huu.
Ama ulikuwa unatufuatia kwa majina, naitwa Pastor Pauldolingi Wilson. Nimefanikiwa kufika hapa angalau hili kanisa jinsi lilivyoanguka. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka yako kwa ajili ya kujenga hili kanisa na Mungu wa mbinguni atakubariki.